Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mishi ni gani?
Namshukuru Mungu misha inaenda.
Nice. Leo mwanangu kwanza umetupia Musa, fanya kama kumcheki juu mpaka chini hivi Mwarabu, yani kama umenyonga hivi.
Hamna, mipangilio tu, wife sometime anakwambia bwana hizi kodi leo ndio tulikuwa tutembee nazo na nini. Kwa hiyo mimi ninapotoka nyumbani mke wangu tu anaandalia nguo za kuvaa kesho, kesho kutwa na mtonogo. Iko hivyo yani.
Umekuja kwenye birthday ya DJ wa Diamond Platnumz na last time tumepiga story uli confirm kwamba umeacha kufanya kazi na hao jamaa. Ni kwamba bado ushikaji nao upo hivi karibu mpaka wanakualika pia kwenye birthday party, ama umeamua kushow up ile kishikaji tu?
Hapa sikupewa mwaliko, ila nimekuja hapa, nipo kazini. Na matajiri walionipigia simu wametaka vijana wangu kufanya nao kazi. Kwa hiyo vijana wangu wako ndani huko wanafanya kazi, nipo kazini.
Hii hapa ni ile Mwarabu Fighter Security Service ama ni gani?
Ya ndio hivyo yani.
Kwa hiyo leo mwanangu umekuja kama boss, yani unasimamia kazi na kila kitu ama ni nini?
Kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili.
Tupe sasa usalama upoje? Watu ambao tumekuja na mandinga yetu, unajua tumekuja na ndinga za bei kali.
Mimi kazi yangu mimi ambayo ilinileta hapa sio ya watu ambao wanaolinda hapa nje, kutokana na watu ambao walinipigia simu wako ndani wanawalinda wale watu katika meza zao. Ya. Kwa hiyo usalama huku nje naona wapo vijana wa Samaki Samaki ambao wanaendelea na kazi za huku nje, ndio maana unaona kuna timu huku nje kubwa tu ambayo naye ipo imeimarisha ulinzi. Kwa hiyo swala la ulinzi hapa niliko perfect. Yani hivyo.
Umesema wewe hapa hujaalikwa, umeitwa kikazi, kwa maana kwamba hata baada ya interview yako pia mawasiliano nao ilikuwa bado haufanyi.
Mawasiliano tunaongea kwenye simu tu, lakini sio mawasiliano labda Mwarabu njoo kazini njoo hivi. Yaani mawasiliano tunaongea kwenye simu, na kwenye simu ile napewa tu zile kalenda za kusema subiri subiri, lakini kwa sisi Waislamu tunasemaga subira huvuta heri. Kwa hiyo tupo kwenye kusubiri, lakini bado tunapiga mishemishe kama unavyotuona hapa leo.
Hongera sana Mwarabu kwa sababu haujaamua kubweteka, umeamua kuendelea kufanya vitu vingine ambavyo vitaendelea kuingizia pesa wakati unasubiri kazi yako. It's a nice thing. Wakati tunapiga story na wewe nyuma, ulikuwa bado unaonyesha unatamani sana kuendelea kufanya kazi na Diamond Platnumz. Nihakikishie kwamba bado hii iko.
Ya kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa muda mrefu na hatuna ugomvi wa aina yoyote. Naamini one day tutakuwa pamoja, tutafanya kazi. Na hata kama tusipokuwa pamoja, lakini bado ni ndugu. Iko hivyo.
Wewe ni miongoni mwa watu walishai kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini bado pia unatamani kuendelea kufanya naye kazi. Kuna mtu kama Rich Mavoko ambaye anatajwa kutaka kuondoka WCB Wasafi. Una nini cha kumshauri?
Sina cha kumshauri zaidi ya kujua mimi yule ni msanii. Kwa hiyo mimi na yule tuko tofauti sana, kwa sababu kategori yake haifanani na yangu. Mimi nipo kwenye ulinzi. Kwa hiyo nikisema tena namshauri bado nitakuwa nakosea kwenye hili, kwa sababu sina ushauri ambao unaweza kwa nani. Angekuwa ni mlinzi kama mimi, ningeweza kumwambia tupite njia hizi. Kwa hiyo njia zake mimi sizielewa, kwa hiyo nitakosa kumshauri kitu ambacho nani. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Wakati wewe unatamani kurudi ofisini, yeye anatajwa kutaka kuondoka. Ulikuwa inakupa picha gani kichwani?
Nimekuambia kabisa ni watu ambao tupo sehemu mbili tofauti katika shughuli ile. Yeye ni anaimba, mimi siimbi. Mimi ni shughuli zangu za ulinzi. Kwa hiyo tambua kitu hicho.
Sasa hivi una Mwarabu Fighter Security Service ambayo inafanya kazi. It's a nice thing. Chochote cha kuambia watu ambao wanatamani kukupata?
Sana sana nawashukuru, support yao naona ni kubwa. Hata hivyo bado napiga kazi, na kazi nyingi si wiki hii ya maharusi nini. Yaani hivyo. Kwa hiyo naona kabisa jinsi gani watu wanavyonisupport, na washukuru, nazidi kuwaombea dua na jinsi kama wanavyoniombea mimi dua, inshallah Mwenyezi Mungu awaongezee kwenye hili.
Na watu wanakupataje sasa hivi wakitaka service yako?
Wananipigia simu, napiga kazi. Kazi zipo nyingi. Namba yangu ipo pale Instagram. Niliweka namba pale, watu wananipigia simu, napiga kazi.
Na kazi gani pia unafanya? Ni masherehe tu ama?
Kazi zote zinaendana na ulinzi mimi nafanya. Nafanya kazi za harusi. Hivi Jumamosi nina kazi ya harusi. Na hiyo kazi ya harusi nitakuwa mimi na vijana wangu, na mimi mwenyewe nitakuwa kwenye kazi. Maana tajiri kasema na wewe nakuhitaji. Japokuwa na mimi ukinihitaji hapo kuna kidogo kuna lakini kasema nakutaka. Kwa Kwa hiyo Jumamosi nitafanya kazi kwa tajiri mmoja, ana harusi yake tu ya kisasa zaidi, kaona ulinzi wangu uwepo, pamoja na mimi nikiwa kama mlinzi nitakuwepo kwenye kazi yake.
Chochote cha kuambia mashabiki wako pia?
Ni kuendelea tu kama hivi, waendelee kunisapoti na mimi nawashukuru sana, yani hivyo tu.
Asante sana kwa time yako Mwarabu.
Inshallah tuko pamoja.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.